Pia tumeapisha kamishna wa TRA, kamishna mkuu wa TRA pamoja na kamanda wa TAKUKURU kwa mujibu wa sheria. Tunajua katika kuapa kwao watakwenda kutimiza wajibu wao. Tuna imani kubwa na ninyi, mkafanye hayo kwa ajili ya Watanzania. Ndugu zangu, niliona niyazungumze haya. Ninawatakia mafanikio mema. Mungu awajalie sana, mkachape kazi sana, mkawatumikie wananchi walio wanyonge. Shida ni nyingi, lakini najua kwa ujasiri wenu mtawahudumia vizuri. Nimezungumza tu machache ya elimu na nini, lakini yako masuala ya hospitali, yako watu wananyanyasa tu, namkuta mtendaji wa kata au katibu tarafa ananyanyasa wananchi wa chini. Ninyi mna mamlaka ya kumweka mtu ndani hata masaa 48. Kawawekeni wengi ili kusudi wajue kwamba wananchi wanatakiwa kuheshimiwa. Ile nidhamu ya Tanzania mpya ipatikane. Tumechelewa. Tumechelewa kweli. Ni lazima tu move very fast. Tusiogope kuchukua maamuzi. Ni nafuu uchukue maamuzi hata kama ni mabaya, yatarekebika huko mbele, lakini angalau umechukua. Kafanyeni wajibu wenu kwa dhati kabisa. Morogoro pamekuwa na mapigano ya kila mara, watu wanakufa. Ndio maana sikuona sababu ya mkuu wa mkoa aendelee kukaa pale. Najaribu kuwapa mifano tu. Message sent and delivered. Kwa hiyo nataka mkashughulikie kutatua matatizo ya wananchi. Wananchi wanayajua matatizo yao, mkayatatue. Swala la ujambazi jambazi, haiwezekani mtu kila siku kuna majambazi tu. Kwa nini Rwanda hakuna wajambazi? Kwa nini Tanzania tu? Mkapange majambazi wajue kwamba mko kazini. Lazima nchi ifike mahali kwamba tunaenda mbele. Watu wafurahi, wafanye business zao, washughulike kwa ustawi wa nchi yetu. Juzi tulikuwa tumetembelewa hapa na rais, nachomekea tu, rais wa Vietnam. Wale walikuwa maskini kuliko hata sisi. Kwenye miaka ya nyuma kule wamepigana vita. Kwenye miaka ya 76 ndio wakafanya reforms, wakaungana baada ya vita vile vilivyoua mamilioni. Mwaka 76 wakaja wakachukua korosho Mtwara kwa Mheshimiwa Dendego. Leo Vietnam ni nchi ya kwanza kwa kusafirisha kahawa duniani, korosho duniani. Iliyokuwa Mtwara hata production imeshuka. Kuna bodi za ajabu tu kule, wananchi wanadhulumiwa, kodi ni za kila aina. Ikulile kule naye kodi ni kila siku ni kodi tu, badala ya kupromote hicho. Kahawa ni vile vile. Katika nchi tatu duniani zinazo produce kahawa kwa wingi, Vietnam ipo. Wakati wanapata uhuru huo, wanapatana kwenye mwaka wa 76, sisi tulikuwa tuna produce kahawa zaidi. Samaki hivyo hivyo, walikuja wakachukua samaki huko. Leo ndio wauzaji wa samaki duniani. Ni lazima tubadilike. Na wakubadilisha mwenendo huo ni ninyi wakuu wa mikoa. Kawasimamieni wakuu wa wilaya wenu, mkawasimamie vizuri wakurugenzi, makatibu tarafa na kadhalika. During this reform watajifunza, wataumia kidogo, lakini baadaye watashukuru.
Transformation sometimes huwa sio nzuri sana, lakini lazima tuchukue huo mwelekeo kwa ajili ya kubadilisha nchi yetu. Niliona ili nilizungumze, inawezekana sitapata muda sana wa kuzungumza na ninyi, lakini nina imani kubwa na ninyi. Sincerely, nina imani kubwa na ninyi. Mkafanye kazi kwa uadilifu mkubwa. Mawaziri, makatibu wakuu watatoa msaada mkubwa kwenu. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki sana, asante.
Asante sana.